Mkutana na BADEST bana, you good?
Yeah, wagwan wedding.
Wede. Uko sawa? Nilikuwa uko Mbeya.
Safi kabisa. Yes, nakwambia.
Maokoto ni mengi.
Kama kawaida, kazi kazi.
Hivi weekend ngapi unakuaga Dar es Salaam wewe kwa mwezi?
Ah, weekend inakuwa ni chache, mara moja moja sana.
Kama moja moja hivi kwenye weekend nne, weekend moja ndo unakuwa Dar.
Moja, yes, inawezekana.
Hivi ni kwamba Dar watu hawaelewagi sana kuwapa show wasanii au ni baraka tu hizi?
No, da tunafanya mbona? Tushafanya sehemu zote. Kama hii sehemu tushafanya kila sehemu, ila kulingana kwamba hapa ni mji ambao ni mji mmoja, kwa hiyo kuchukua Temeke, kuchukua Masaki, kuchukua nini, tofauti na mikoa mingine, mkoa mmoja unakuta una sehemu nyingi ambazo watu wanaweza kukodi.
Oh yeah.
Yeah.
Hivi mahusiano yako yanaendelea?
Salama kabisa.
Yuko wapi Bimdash?
Hayupo hapa.
Ah, ameondoka nchini.
Yes.
Una survive penzi la mbali hilo?
Kama kaa.
Au ndo wauni na wede?
Kama kaa tuna survive, yes.
Au sio? Wengi walikuwa wanasema hii imetokea wapi kombo ya BADEST na Naj? Hivi mlikutanaga wapi nyinyi?
Si kama kawaida kwenye kutafuta tafuta. Unajua wanaume kwenye kutafuta tafuta.
Kutafuta tafuta wapi? Ulimdm nini?
Ni kwenye kutafuta tafuta tu.
Utafutaji. Katika kutafuta tafuta utofauti.
Katika utafutaji.
Ah, okay.
Yeah.
So unajiona wapi wewe kama miaka miwili mbele na penzi lako?
Mbali sana.
Mbali kwenye ndoa, mbali kwenye miaka mingine ya mahusiano.
Mbali huko huko, yani mbali kabisa juu.
Jude wapi?
Yani mbali kabisa najiona.
Oh yeah.
Yes.
Hivi hakukuwa na maneno tofauti tofauti kwa watu tofauti tofauti baada ya kuweka wazi una date naye?
Hakuna maneno yote.
Au ni kwamba umeamua kutosikia?
Hamna maneno yote.
Oh yeah.
Yeah, hamna maneno yote.
Okay.
Yes.
BADEST unatajwa kuwa na aina yako ya muziki ambayo pengine kwa namna moja ama nyingine una inspire wengine pia wanakuja huko.
Yeah. Yes.
Kuna namna unahisi kwamba kuna muda utafika na wewe utaona ngoja tu nifanye muziki mwingine.
Hamna, yani kadri muda unavyozidi kwenda ndo unazidi kujitafuta zaidi. Yani wewe unaona ni aina yangu, lakini mimi nazidi kutafuta zaidi aina nyingine, yes.
Nyingine zaidi ya hiyo.
Ya nyingine ya muziki.
Okay. Okay.
Yeah.
So mpaka sasa hivi unazo kama ngapi ambazo unahisi kabisa umezibamba vizuri?
Zipo na zikishatoka watu watajua kabisa hii ina style tofauti, hii ina style tofauti.
Oh yeah.
Yeah.
Ulikuwa Mbeya, show yako ulifanyia wapi?
Ilikuwa Kyela.
Kyela.
Yes.
Ah, home sweet home.
Yeah.
Bro. Na pia hakubaliki kwao, lakini wewe
Kweli. Nakubalika.
oh, unataka ubishane na wahenga sasa.
Hamna. Tulikuwa Kyela bana.
Show Ipinda.
Ipinda, yes. Yeah.
Show iliendaje?
Ilienda poa kabisa. Ipo Instagram pale.
Yeah.
Yeah.
Nimeiona lakini nataka kujua uhalisia kwa sababu mapicha picha ni mengi mtandaoni.
Yeah, ipo ilienda poa, tunashukuru Mungu, yes.
Ilikuwa sawa kama tulivyoiona.
Yeah.
Mbeya wanatajwa kuwa ni watu wenye vurugu sana kutokana na kile kilichofanyika kwa Zuchu. Wewe ni mtu wa Mbeya, umeanza from scratch ukiwa Mbeya. Hilo unalizungumziaje?
Cha kwanza kabisa sijui ni kitu gani kilisababisha ile vurugu itokee. Ujue sisi tunakuja kuona picha ambayo vurugu imetokea, hatujui chanzo cha vurugu ni nini. Yes. Tungekuwa tunajua yani kwa nini wameamua kufanya ile vurugu, tungekuwa tunaweza kujudge kirahisi. Lakini sisi hatukujua kitu gani ambacho kilitokea mpaka wakaamua kufanya ile vurugu.
Yeah.
Yeah.
Wewe pia ulikutana na ile video.
Yes, nimeiona.
Comments zinasema watu wa Mbeya ni wahuni sana na hiyo sio mara ya kwanza kufanya hivyo. Wewe ni msanii wa Mbeya na walitamani mtu yeyote wa Mbeya aongelee chochote. Naona uko kwenye nafasi nzuri ya kuzungumzia hili.
Kwa sababu sikuona kama hivyo walifanya kwa wasanii wote.
Walifanya kwa Zuchu, kwa Mbosso pia walimpola Mzula hivi, walitaka kupita nao. And then nakumbuka kuna mtu aliniambia kwa Diamond pia ilikuwa kidogo.
Da, iseme kwa kweli siwezi kujaji kwa sababu sijajua kwa nini wameamua kufanya hivyo. Yeah, kwa upande wangu nilivyoona clip nilisikitika, lakini sikujua ni issue gani zaidi imesababisha. Tungekuwa tunajua chanzo zaidi kwa nini wanafanya zile vurugu, tungekuwa tunajaji kirahisi. Yeah.
Wewe kwa upande wako kama tulivyosema una experience na Mbeya, haijawahi kutokea kwako?
Mimi haijawahi nitokea hata siku moja, hata siku moja.
Yeah. Lakini hujawahi kusikia kwamba imetokea kwa mtu mwingine tofauti na WCB? Maana nakumbuka WCB mwaka jana pia iliwatokea.
Yani hiyo mimi nimeisikia zamani sana kwamba ilitokea kwa Diamond miaka ya nyuma sana, hapo ndo nimekuja kuiona juzi. Ila sijawahi sikia tena kwa watu wengine wengine.
Na hiyo ya zamani kama unavyosema ulisikia, chanzo kilikuwa nini?
Ile pia sikufuatilia chanzo.
Ufuatilie.
Nilisikia tu bana makopo ndo hivyo. Ila nilikuwa sijajua sababu ni nini.
Mimi natamani uongee na ndugu zako bana wa Mbeya hapa kwa kile walichokifanya, kila mtu akijampendeza.
Yeah.
Though unasema hatujajua chanzo, lakini kile walichokifanya pia sio kizuri.
Kama tunaongea na ndugu zetu kutoka Mbeya, tunawaambia nini?
Cha kuambia mimi najua ndugu zangu wa Mbeya wana vibe sana. Yaani ni mmoja kati ya wewe si umeona vibe, yaani ni show ambazo zinaonekana tofauti. Ukiona show ya Mbeya unaona ni show ambayo inaamka kuanzia mashabiki mpaka wasanii wenyewe. So inawezekana ni ile mizuka imepitiliza, vibe limepitiliza. Unajua kuna vibe tofauti, si wenyewe tunawamwagiaga maji ujue. Mara kibao yani sisi tunachukua maji tunawamwagia wenyewe pia sio ustaarabu lakini wanakuwa wanavumilia.
Yeah, sure. Ile pia sio ustaarabu ile.
Kwa hiyo naweza nikasema inaweza kuwa ni swala lilikuwa la mzuka tu. Kama sio mzuka basi kuna kitu kilikuwa kina utofauti pale.
Au ni aina yao ya ushangiliaji?
Ndio maana nasemaje, si unajua kuna timu wa vumbi.
Yeah.
Yeah, unaweza kumwambia mtu timu wa vumbi wakakurushia vumbi pamoja na wewe.
Na hawana nia mbaya.
Yes. Na sio kwa nia mbaya, so hatujajua bado.
Oh, yeah.
Yes.
Okay. Hivi Bad Weed bana ni kitu gani ambacho kinampa furaha kama burudani kwake? Tofauti na muziki.
Chakula.
Chakula? Au unapenda kula wewe?
Yeah. Sana.
Chakula chako pendwa nini?
Pilau.
Sio matoki.
Matoke.
Umesaliti, umesaliti. Weed, asante bana.
Hamna. Bana, shukrani sana.
Tumekutana na BADEST bana, you good?
Yeah, wagwan.
Weed.
Wedding.
Uko sawa? Nilikuwa uko Mbeya.
Safi kabisa. Yes, nikwambia.
Maokoto ni mengi.
Kama kawaida kazi kazi.
Hivi weekend ngapi unakuaga Dar es Salaam wewe kwa mwezi?
Weekend inakuwa ni chache mara moja moja sana.
Kama moja moja hivi kwenye weekend nne, weekend moja ndo unakuwa Dar.
Moja, yes, inawezekana.
Hivi ni kwamba Dar watu hawaelewagi sana kuwapa show wasanii au ni baraka tu hizi?
No, tunafanya mbona? Tushafanya sehemu zote. Kama hii sehemu tushafanya kila sehemu, ila kulingana kwamba hapa ni mji ambao ni mji mmoja, kwa hiyo kuchukua Temeke, kuchukua Masaki, kuchukua nini, tofauti na mikoa mingine, mkoa mmoja unakuta na sehemu nyingi ambazo watu wanaweza kukodi.
Oh yeah.
Yeah.
Hivi mahusiano yako yanaendelea?
Salama kabisa.
Yuko wapi Bimdash?
Hayupo hapa.
Ah, ameondoka nchini.
Yes.
Una survive penzi la mbali hilo?
Kama kaa.
Au ndo wauni na Weed?
Kama kaa tuna survive, yes.
Au sio? Wengi walikuwa wanasema hii imetokea wapi kombo ya BADEST na Naj? Hivi mlikutanaga wapi nyinyi?
Si kama kawaida kwenye kutafuta tafuta. Unajua wanaume kwenye kutafuta tafuta.
Kutafuta tafuta wapi? Ulimdm nini?
Ni kwenye kutafuta tafuta tu.
Utafutaji. Katika kutafuta tafuta utofauti.
Katika utafutaji.
Ah, okay.
Yeah.
So unajiona wapi wewe kama miaka miwili mbele na penzi lako?
Mbali sana.
Mbali kwenye ndoa, mbali kwenye miaka mingine ya mahusiano.
Mbali huko huko, yani mbali kabisa juu.
Jude wapi?
Yani mbali kabisa najiona.
Oh yeah.
Yes.
Hivi hakukuwa na maneno tofauti tofauti kwa watu tofauti tofauti baada ya kuweka wazi una date naye?
Hakuna maneno yote.
Au ni kwamba umeamua?